Baada ya kuhutubia wanahabari kwa pamoja Jumamosi, Rais wa Marekani Barack Obama aliandaliwa dhifa ya chakula cha jioni katika ikulu ya Nairobi. Hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa hapa nchini wakiwemo Rais mstaafu Mwai Kibaki na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Hafla hii ilijaa mahanjam ya aina yake, Obama akiwa mcheshi katika hotuba yake.
I suspect that some of my critics back home are suggesting that I'm back here to look for my birth certificate. That is not the case.
Obama ameisifu nchi ya Kenya kwa hatua iliyopiga kuimarisha hadhi yake katika bara la Afrika na dunia nzima.
I've seen the resolve and the determination to pull together under a new constitution as one people. I've seen your dynamism as you've built the largest economy in East Africa. I've seen the resilience as in the recent reopening of the Westgate Mall, which shows that the spirit of the Kenyan people cannot be broken. And I've seen it in the friendship between our peoples, particularly our young people.
Akadokeza tu jinsi Wakenya wanavyoshirikiana na Wamarekani.
There are 40 young Kenyans across the United States, living and working and learning, but also sharing Kenyan culture with their American hosts. Americans are learning Swahili, they're eating chapati, and they're listening to Kenyan music. In California, they've been dancing to Sura Yako. So here tonight and across the United States, Kenyans and Americans are coming together.
Akiwasifu marehemu Tom Mboya na Wangari Maathai kwa mchango wao katika maendeleo ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta ametaja kuwa ushirikiano wa Marekani na Kenya utaisaidia kupambana na changamoto tofauti nchini.
America has shown great generosity in aiding our development efforts and supported our democratic aspirations. Our relationship has been unbroken for half a century. And Mr. President, I believe that you and I can deepen this relationship, and together we can make this region safe again. We can secure democracy, and we can bring our entrepreneurs and investors together for our common prosperity. I indeed look forward to continuing our conversation in the coming weeks and months.
Dhifa hii itasalia kwenye kumbukumbu za Kenya na hasa kwa Rais Obama, kwani alionekana kufurahia alivyopokelewa katika ikulu hii, ishara kuwa alihisi yuko nyumbani. Chris Oyer, Nairobi.